Suala la utunzaji wa mazingira ni swala ambalo limekuwa ni kama wimbo hasa katika miaka hivi karibuni, kitu ambacho kinapelekea watu, wataalamu, wanaharakati na wadau mbalimbali wa mazingira kuhamasisha watu kupanda miti na kupunguza ukataji wa miti. So, katika shule ya sekondari Tawa iliyoko katika halmashauri ya wilaya ya Morogoro, hawa kwao sio tatizo. Mwalimu Musa Omari Tufahamu ni kaimu mkuu wa shule. Hapa anasema.
Kwa majina anaitwa Mwalimu Omari Musa Tufahamu, ni kaimu mkuu wa shule ya sekondari Tawa. Shule ya sekondari Tawa ni shule ya kata ambayo inapatikana katika kitongoji cha Dongo, kijiji cha Tawa, inazunguka kata ya Tawa, tarafa ya Matombo, halmashauri ya Morogoro vijijini. Shule yetu ina jumla ya wanafunzi 205, ambapo wanafunzi 120 ni wanafunzi wa kike na wanafunzi 85 ni wanafunzi wa kiume. Ina jumla ya walimu 13. Walimu 11 ni wa kiume na walimu wawili ni walimu wa kike. Shule yetu kimuonekano na kimazingira ipo katika uwanda wa milimani, ambapo kimsingi kwa namna ilipo hapa inatusaidia kuweza kutekeleza mambo tofauti tofauti au kuibua vitu tofauti tofauti. Kwa mfano, ndani ya shule yetu tunatekeleza miradi midogo midogo, ambapo miradi hii midogo midogo inatekelezwa kwa kusaidiana na wadau tofauti tofauti au mbalimbali, kushirikiana na walimu, wanafunzi na jamii inayotuzunguka. Miradi hii midogo midogo inakuwa ni kama chanzo cha mapato kwa shule yetu, lakini pili inakuwa ni chanzo cha kuweza kupeleka elimu ya ujasiriamali, kilimo na elimu ya utunzaji wa mazingira na namna bora ya kuweza kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi na athari zake za kimazingira. Tuna miradi tofauti tofauti ambayo tumeitekeleza hapa shuleni kwa kushirikiana na wadau wetu tofauti tofauti. Tumeanzisha miradi hiyo. Kwa mfano, tuna mradi wa miche ya mikarafuu ambayo tumeanzisha hicho kitalu au vitalu tofauti tofauti vya miche ya mikarafuu, ambapo tukipata fursa tutaenda nje kwenda kuona hiyo miche na mwalimu wa miradi anaweza akatoa maelezo tofauti tofauti na wanafunzi kutokana na hiyo miradi. Hiyo miradi ya miche ya mikarafuu au vitalu vya miche ya mikarafuu ipo nje, lakini pia tuna miradi midogo midogo ya bustani za mboga mboga, ambapo kwa kipindi hiki ambacho tumekuja, kwa sababu ni kipindi cha kufungua shule, tupo katika kuelekea kuweza kuendeleza au kuanzisha hivyo vibustani vidogo vidogo, ambapo uanzishwaji huo unakuwa ni uanzishwaji wa awamu ya tatu, kwa sababu tulishaanzisha awamu ya kwanza, tulipanda mboga mboga aina ya cabbage, Chinese, mchicha, nyanya chungu, bamia na karoti. Hivyo vyote vimeweza kutusaidia kuweza kupata mapato madogo, lakini pia imetusaidia kama chakula kwa ajili ya watoto wetu, ambapo kwa mwaka wa jana imetusaidia kupata chakula kwa ajili ya watoto wetu ambao wanakaa kambini, watoto wao wa kidato cha pili na kidato cha nne. Kwa hiyo inakuwa ni kama moja ya fursa ambayo inatusaidia sisi kuweza kupata kipato kwa ajili ya chakula kwa watoto wetu. Hivyo sisi kama uongozi au mimi kama kiongozi nashirikiana na walimu wenzangu kwa ukaribu zaidi na vijana wetu au wanafunzi wetu kuweza kuibua, kutambua na kuona namna gani tunaweza tukaweka hii miradi midogo midogo.
Na ndipo hapo tukafikia hatua ya kuweza kuanzisha hii miradi midogo. Pongezi ziende kwa walimu wangu kwa ushirikiano wao wa karibu zaidi, tukishirikiana na wanafunzi kwa ukaribu zaidi, tukishirikiana na wazazi, bodi ya shule, uongozi wa kijiji cha Tawa na uongozi wa kata ya Tawa, ambapo hapa hatuwezi kumsahau Mheshimiwa mtendaji wetu wa kata ya Tawa, Mheshimiwa Chitema, na diwani wetu Mheshimiwa Ali Mwamilang'anga. Kwa ukaribu wao, wapo karibu zaidi na shule yao. Hawa kwetu ni kama walezi, wanatutembelea mara kwa mara kuona maendeleo ya shule yao, changamoto zinazotukabili sisi kama walimu, wanafunzi na shule yetu kwa ujumla, na kuweka mipango mikakati tofauti tofauti ambayo itaweza kutusaidia kuweza kuboresha shule yetu ili tuweze kufikia malengo yetu kama kata, halmashauri, mkoa na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo kama nilivyotangulia kusema, kwa kuwa miradi ipo nje, tutapata fursa ya kuweza kutembelea maeneo tofauti tofauti ambayo miradi hiyo imewekwa, miradi hiyo ya kitalu cha miche ya mikarafuu, na ikiwezekana kama tutapata muda tutaenda kutembelea hiyo miradi ya bustani za mboga mboga. Lakini pia tutapata maelezo kupitia kwa mwalimu wetu wa miradi, ambapo kwa programu hii ya Eco School ambao kama mdau wetu ambaye anatusaidia kuweza kuanzisha hiyo miradi, mwalimu huyu ndiyo mlezi na msimamizi wa programu hiyo hapa. Kwa jina la kitaalamu wenyewe wanamuita focal person, ndio mtu mlezi ambaye anatusaidia kuweza kutekeleza hii programu ya Eco School. Na hii programu ya Eco School ipo kwa ajili ya kuweza kupeleka elimu kwa jamii ya kuweza kutambua namna bora ya kuweza kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi na athari zake, na ndio maana wakaona wafike mashuleni ili kuweza kufikisha elimu hii, kwa sababu wanaamini kupitia shuleni elimu inaweza ikasambaa zaidi maeneo tofauti tofauti ya jamii. Hivyo tutapata fursa ya kuweza kupata maelezo mengi na mazuri zaidi kupitia kwa mwalimu huyu wa miradi na ndio focal person wa Eco School, kueleza Eco School ni nini, faida zake na mambo kadha wa kadha ambao wanatupa hawa wadau wetu wa karibu, yani Eco School. Asanteni sana, karibuni sana shule ya sekondari Tawa. Shule yetu ipo vizuri sana, tunashirikiana na jamii, wazazi vizuri sana, na ndio maana mnatuona tupo katika hali hii ya kimuonekano. Ukiangalia hali ya ukijani inapendeza zaidi. Kuna miti mingi sana, miti ya mbao, ya kivuli, miti ya matunda na miti ya mikarafuu, ambapo tunaamini inaweza ikatusaidia kuweza kupata kipato. Nashukuru sana kwa ujio wako na kuja kupata nafasi hii mimi kama kiongozi kuweza kuelezea mambo mawili matatu yanayohusiana na shule yetu. Asante sana, karibuni sana. Kama nilivyotangulia kusema tulivyokuwa kule ofisini, hiki ni kitalu chetu cha kwanza cha miche ya mikarafuu. Kitalu hichi kimeanzishwa kwa msaada wa wanafunzi ambao tumeshirikiana na walimu kuweza kuanzisha hiki kitalu. Tumetafuta mabibo ya mikarafuu, tukatengeneza hivi viriba vidogo vidogo vinavyoonekana, na baadaye tukasia zile mbegu, na ndivyo ikaanza kutokea hii miche. Hii miche ina takriban miaka miwili, inafikia idadi ya miche karibu 4500. Miche hii hapa unavyoona, kuanzia pale inakuja hapa, inakuja hapa, hapa mpaka kule. Kimsingi miche hii inatunzwa na wanafunzi wetu, na kama nilivyotangulia kusema, kupitia mafunzo haya na matunzo ya miche hii inamwezesha mwanafunzi kuweza kutambua na kuona kwa namna gani anaweza akawa na elimu ya utunzaji wa mazingira na athari za mabadiliko ya tabia ya nchi, sambamba na kuona kuwa hii miche ya mikarafuu ni moja kati ya zao ambalo linatumika huku kwa ukanda wetu huu wa Morogoro Kwa hiyo zao hili linatumika kama chanzo cha uchumi. Kwa hiyo mwanafunzi pia anatambua baada ya kumaliza shule anaweza akaenda kupanda hii miche au akaanzisha kitalu cha mikarafuu akauza, au akaenda kupanda baada ya muda fulani akaweza kujipatia uchumi. Kwa hiyo hii ni moja kati ya kitalu ambacho kimeanzishwa kinapata miche 4500. Kitalu kingine kipo upande pale wa nyuma. Kwa hiyo ingekuwa ni vizuri tungeweza kutembelea hapo pia tukaona kitalu hiko na mwendelezo wake na jitihada za wanafunzi kwa kushirikiana na walimu wao, namna wanavyoweza kupambana kuweza kuweka miradi midogo midogo katika shule yetu hapa Tawa Sekondari. Nashukuru. Naam, karibuni katika kitalu chetu cha pili cha miche ya mikarafuu. Kama nilivyotangulia kusema katika kitalu kile cha kwanza, hiki ni kitalu cha pili cha miche ya mikarafuu, na unavyoona tumeweka katika maeneo tofauti tofauti. Kuna huu mstari wa kwanza, huu mstari wa pili, mstari wa tatu ule pale, upo ule mstari wa nne, mstari wa tano ule pale, wa sita, wa saba na wa nane. Of course hapa ukiangalia kwa hii miche ambayo imekubali kuchipua inapata miche karibu 15,000. Ukijumlisha na ile miche 4500, kwa tuna uhakika wa kupata karibu miche 20,000 ya mikarafuu. Kwa hiyo kama nilivyotangulia kusema awali kuwa tuna eneo kubwa la vitalu vya miche ya mikarafuu na tunaendelea kuzalisha zaidi vitalu vya miche ya mikarafuu kwa sababu tunaamini hiki ni moja kati ya chanzo cha mapato kwa shule yetu, na kwa aina moja au nyingine tunaweza kuisaidia jamii yetu inayotuzunguka kwa kuweza kuja kununua na kwenda kupanda huko katika mashamba yao, baada ya muda fulani wakaweza kujipatia kipato. Nashukuru sana. Twende tukatembelee kitalu kingine cha tatu ambacho tumepanda hii miche ya mikarafuu. Asanteni sana. Ndugu watazamaji, kama tulivyotangulia kusema hapo awali, tunakumbuka tulitembelea eneo letu la kwanza ambalo tumeweka hii miche ya mikarafuu na tukatembelea eneo la pili. Kwa hivi sasa tupo katika eneo la tatu ambalo tumeandaa hii miche ya mikarafuu. Eneo hili lina maeneo takribani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kwa kuna maeneo kama saba au mistari kama saba ambayo tumeandaa hii miche ya mikarafuu. Mnavyoona hapa karibu, hii ni sprinkler. Sprinkler hii inatumika kwa ajili ya kuweza kumwagilia maji katika hii miche. Miche hii inapata takriban mwaka mmoja na miezi mitano. Ina umri wa mwaka mmoja na miezi mitano. Kwa hiyo shughuli hizi zote za utunzaji wa hii miche na ufuatiliaji wa kila siku inafanya na wanafunzi wetu. Kuna wanafunzi ambao wametengwa maalum ya klabu ya mazingira na namna gani ya kuweza kufuatilia miradi midogo midogo. Kwa hiyo hao wanafunzi ndio wanaotumika kuweza kutunza hii miche. Kila siku asubuhi wanapofika shuleni wanakuja kuangalia miche mingapi imepata athari, imekauka au kwa namna gani umwagiliaji wa maji unaweza ukaendelea vizuri. Na kama vile tulivyosema, ile sprinkler inahamishwa baada ya kila muda dakika kadhaa, ili at least kuweka uhai kwa hii miche yetu inayoonekana. Miche hii inakaribia 16,000, 16,000. Hivyo ukijumlisha na kile kitalu cha awali na kile cha pili tunapata takriban miche 36,000. Kwa hiyo kwa sasa tuna miche takriban 36,000. Mpango wetu ni kuweza kuongeza uzalishaji zaidi, kwa sababu tunataka tuwe kitovu cha uzalishaji wa miche ya mikarafuu kwa halmashauri ya Morogoro vijijini na ikiwezekana mkoa kwa ujumla. Wito wetu kama uongozi wa shule ya sekondari Tawa, wadau, watu mbalimbali, basi wanaweza akaja kututembelea hapa shuleni kuja kujifunza namna gani ya kuweza kuanzisha hivi vitalu vidogo vidogo vya miche ya mikarafuu. Sambamba na hilo, watu ambao wanahitaji miche kwa ajili ya kwenda kupanda maeneo yao, basi tunaweza kuwasiliana nao wakafika shuleni Tukafanya mchakato wa kuweza kuwauzia. Mche mmoja unauzwa kwa shilingi 1000. Wadau tunawaomba muweze kufika shuleni tuweze kufanya biashara, kwa sababu tunaamini kupitia kipato hiki cha hii miche ndio tunaweza kufanya maboresho madogo madogo katika shule yetu. Tunashukuru sana Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, anatupatia fedha za kutosha za kuweza kurekebisha shule yetu. Hivyo na sisi kama walimu na wanafunzi tukaona kupitia miradi midogo midogo tunaweza tukapata kipato kidogo cha kuweza kusaidia jitihada za Mheshimiwa Rais za kuweka shule yetu kupendeza zaidi. Kwa kupitia mapato ya hivi vitalu vidogo vidogo tulivyovianzisha au miradi midogo midogo, tunaweza kupata fedha za kununua vitu tofauti tofauti. Kwa mfano, tulikuwa na uwezo wa kurekebisha choo cha wanafunzi. Tulitengeneza choo cha wanafunzi ambacho kinapata matundu matano. Jumla ya matundu matano kinatumika na wanafunzi wa kiume. Fedha hizo zimepatikana baada ya kuuza hii miche ya mikarafuu kwa kushirikiana na serikali ya ofisi ya kata na mheshimiwa diwani wa kata ya Tawa. Tulishirikiana kwa pamoja tukauza, nao wakatuongezea na mabati kuweza kupata hiko choo ambacho kwa sasa kinatumika kwa watoto wetu wa kiume. Lakini pia tulipata fedha kwa ajili ya kununua kompyuta. Tumenunua kompyuta mpakato zipatazo 2 na kompyuta desktop zipatazo 2. Lakini pia fedha kwa ajili ya ununuzi wa mashine ya photocopy, ambapo photocopy hii inatumika kuweza kurudufisha mitihani na mambo tofauti tofauti au taarifa tofauti tofauti. Sambamba na photocopy pia tumepata fedha ya kuweza kununua mashine ya printer. Tuna printer moja ambayo tumenunua kutokana na mauzo ya hii miche ya mikarafuu. Lakini pia tulipata fedha kwa ajili ya kufanya installation ya umeme katika madarasa yetu ambayo yalikuwa bado hayajafikiwa na umeme. Takriban madarasa 6 tulikuwa na uwezo wa kufanya wiring, na fedha hizo zimepatikana kupitia huu mradi wetu wa karafuu. Kwa hiyo mradi wetu huu ni mradi mama. Ni mradi mama ambao unatupatia kipato kikubwa katika shule yetu na tunaulea, ndio mboni yetu na uti wa mgongo. Tunaulea kwa kushirikiana na wanafunzi wetu ili tuone namna gani tunaweza tukaboresha mazingira yetu ya shule. Na ukizunguka eneo letu hili la shule kupitia hii miche tumepanda kama huu unavyoona, huu ni mche mkarafuu ambao umepandwa na wanafunzi. Miche hii ipo takriban miche 200 kwa kuzunguka eneo hili la shule. Kwa hiyo tunaamini baada ya miaka 4 ijayo hii miche itakapotoa mazao itaweza kusaidia kupata kipato kikubwa zaidi ambacho kitaweza kupunguza makali ya matumizi au ununuzi wa vifaa na maboresho tofauti tofauti ya shule yetu kimiundombinu, vifaa vya kujifunzia na kufundishia na mambo tofauti tofauti, na pia kuongeza hata mtaji kwa ajili ya programu ya chakula ya wanafunzi hapa shuleni. Na ndio maana tunawashirikisha wanafunzi waone wao kama ndio nguzo ya kuweza kufikia malengo yetu. Asanteni sana na nawakaribisha Tawa Sekondari. Asante.
Kwa ajili ya kuweka ufanisi na kuweka mgawanyo wa majukumu, shule kitengo hiki imeamua kumkabidhi Mwalimu Riziki Emmanuel ambaye yeye ndio msimamizi wa EK au elimu ya kujitegemea, na hapa anasema.
Kwa majina naitwa Mwalimu Riziki Emanueli, ni mwalimu wa shule ya sekondari Tawa, ni mwalimu wa EK. Kwanza nipende kuwakaribisha shule ya sekondari Tawa. Ni shule ambayo ina uoto wa asili lakini pia na uoto wa kupanda. Shuleni tunajihusisha na uzalishaji wa malighafi tofauti tofauti. Tunazalisha mikarafuu kama miche ikiwa ni sehemu ya EK, yani elimu ya kujitegemea kwa wanafunzi. Lakini pia tunalima hiliki kwa sababu ni zao ambalo lina kipato kikubwa. Lakini pia kuna bustani kubwa ya mboga mboga ambao wanafunzi wanajishughulisha nayo. Niwakaribishe sana Tawa Sekondari, mjipatie miche ya mikarafuu, lakini pia mjipatie hiliki, lakini pia kwa lishe Mjipatie mboga mboga. Ni sehemu ya miradi ya wanafunzi ambayo inasaidia kubusti au kuinua taaluma shuleni kwetu. Watafika wanafunzi hapa kuelezea uzalishaji wa mikarafuu pamoja na jinsi ya kuandaa hiliki. Karibuni sana Tawa Sekondari. Asante.
Naam, kwa wale ambao wamezoea kuona karafuu kama karafuu, lakini hawajajua namna ambavyo inapitia maandalizi, kwa maana kwamba tangia kupandwa mpaka masuala ya uvunaji, uanikaji. Sasa hapa hichi ni kitalu cha shule ya sekondari Tawa ambacho wanafunzi pamoja na walimu watakuja hapa kueleza namna mchakato mzima kuanzia kutengeneza kitalu mpaka kupanda hii miche na hatimaye kuchukua mche na kwenda kuupanda na kisha baadaye huko mbeleni namna ya kuvuna mpaka kuanika. Huu hapa ndio mche wa mkarafuu ambao una takribani mwaka mmoja ambao umewekwa katika kitalu hiki. Sasa wanafunzi watakuja kutuelezea hapa ilikuwaje kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo ambaye hujui mkarafuu ukoje, huu ndio mkarafuu wenyewe.
Kwa majina naitwa Jackson Joseph, nasoma kidato cha tatu shule ya sekondari Tawa. Nipo hapa kwa ajili ya kuelezea hatua ya kuandaa miche ya mikarafuu. Nayo ni hatua ya kwanza ambayo ni kuandaa udongo. Tunaandaa udongo kwenye shimo maalum ambayo tunaweka takataka laini kutoka hapa shuleni kwetu tunazofagia ambazo zinaoza. Tunaandaa udongo kwa muda wa mwaka mmoja, na pia tukishaandaa udongo tunahakikisha udongo uwe udongo wa aina ya tifutifu. Kisha tunauchimba na kuweka eneo maalum kwa ajili ya kuchanganya mbolea na huo udongo.
Kwa majina naitwa Abubakari Mbaraka, ni mwanafunzi wa kidato cha tatu shule ya sekondari Tawa. Niko hapa mbele yenu kwa ajili ya mwendelezo wa hatua ya kwanza juu ya kuandaa eneo la kuweka udongo ili kuchanganya na mbolea iliyoandaliwa. Na udongo unaotakiwa hapa ni ule udongo tifutifu, na mbolea inayohitajika pia ya samadi, na inaweza ikawa ya ng'ombe, mbuzi na hata majani yaliyooza. Na udongo unaotakiwa kuchanganyika na mbolea, inahitajika ndoo moja ya mbolea ndogo inachanganywa na ndoo tano ndogo za udongo. Kisha tunachukua udongo huo na mbolea tunachanganya pamoja, then inakuwa tayari ushachanganyika kwa ajili ya kuwekwa kwenye viriba.
Kwa majina naitwa Asia Shukuru Shabani, nasoma kidato cha pili shule ya Tawa Sekondari. Niko hapa kuelezea hatua ya pili ambayo kushindilia udongo kwenye kiriba, kutokana na hatua ya kwanza ilivyosema kuchanganya udongo na mbolea. Kama mnavyoona hapa, kiriba cha mkono wa kushoto ambacho hakijashindiliwa udongo chenye sentimita 7 na cha mkono wa kulia kilichoshindiliwa chenye sentimita 9. Tunashindilia udongo kwa kutumia miti ambayo haiwezi kuchana kiriba.
Kwa majina naitwa Eric Peter Kunambi, ni mwanafunzi wa kidato cha 4 katika shule ya sekondari Tawa. Nipo hapa kwa ajili ya kuendelezea hatua moja kati ya kipengele cha hatua ya pili ambacho ni kuandaa kitalu. Tunaweza kuandaa kitalu katika eneo lililokuwa sawa, ambapo tunaenda tunalisafisha na kuweza kuliweka level iliyokuwa sawa, ambacho kitalu kimoja kinakuwa na upana refu wa sentimita moja, upana wa mita 1 na sentimita 40. Pia inakuwa na urefu wa mita 10. Ukishaweza kuliandaa eneo hilo hapo tayari, tunaenda kuchukua mianzi pamoja na mambo ili kuweza kupigilia ili eneo liwe level ili linyoke pia.
Kwa majina naitwa Nicholas Octavian Bilion, ni mwanafunzi wa kidato cha pili katika shule ya sekondari Tawa. Nipo hapa kwa ajili ya kuelezea hatua ya tatu ya kuandaa vitalu vya mikarafuu. Hatua ya tatu ni kuchukua viriba na kuvipanga katika kitalu. Tunapanga mstari ili kwa ajili ya kuzuia uharibifu wa viriba.
Kitalu kimoja kinaingia viriba 1000.
Kwa majina naitwa Zubaida Saidi Ali, nasoma kidato cha pili katika shule ya sekondari Tawa. Nipo hapa kwa kuendelezea hatua ya tatu ambayo ni kupanda mbegu na kuweka matandazo. Jinsi ya kupanda mbegu: tunachukua mabibo ya mkarafuu ambazo ni mbegu zetu kama hii hapa, ambayo hii ndio inayofaa kupanda katika kiriba, na hii hapa si sahihi katika kupanda kwenye kiriba, na kuenda kwenye kiriba kutoboa shimo dogo na kuweka mbegu ya mkarafuu ambayo hii hapa, na kuelekezea sehemu yenye mkia. Jinsi ya kuweka matandazo kwenye kitalu. Tunachukua majani yetu haya na kuweka juu ya vitalu. Hakuna kufunika kwa udongo ukishamaliza kupanda mbegu ya mkarafuu.
Kwa majina naitwa Edward Akram, ni mwanafunzi wa kidato cha pili shule ya sekondari Tawa. Nipo hapa kuelezea kuhusu umwagiliaji. Tuna aina mbili za umwagiliaji, umwagiliaji wa sprinkler kama mnavyoona na umwagiliaji wa keni. Na keni hii hapa tunamwagilia sehemu ambazo sprinkler haiwezi kufika, kama sehemu hii hapa tunamwagilia, na kila baada ya lisali moja tunahamisha sprinkler tunapeleka eneo lingine ambalo haiwezi kufika. Asanteni, ningependa kumkaribisha mwenzangu aweze kuendelea na sehemu hiyo.
Kwa majina naitwa Laibu Said Mwange, mwanafunzi wa kidato cha pili katika shule ya sekondari Tawa. Niko hapa kuendelea kuelezea hatua ya nne ambayo ni kumwagilia na kurudishia miche. Kwanza tunaendelea kumwagilia baada ya wiki moja, kisha tunakagua mbegu kama zimeota au zimekufa. Zilizokufa tunazirudishia, tunafunika matandazo juu na kuendelea kumwagilia mpaka miche itakapoota.
Kwa majina naitwa Alifa Hassan Mlisho, nasoma kidato cha pili shule ya sekondari Tawa. Nipo hapa kwa ajili ya kuelezea umwagiliaji na kusafisha sprinkler. Tuna aina mbili za umwagiliaji, ambayo aina ya kwanza tunatumia sprinkler ambayo ni hii hapa, na aina ya pili tunatumia keni ambayo ni hii hapa. Tunatumia sprinkler ambapo tunachukua mpira tunaunganisha kwenye bomba la maji. Kama hivi nishaunganisha mpira hapo kwenye bomba, kwa hiyo kama hivi mpira uliopita, na mwishoni kule ndio nitachukua stand nitaweka kama hivi chini, alafu nachukua sprinkler nitaweka juu hapa, nachukua mpira uliotoka kwenye bomba naunganisha hapa, kwa kama vile inavyozunguka ndio namwagilia. Na sehemu nyingine zisipofika sprinkler tunatumia keni kwa ajili ya kumwagilia. Kama hapo sprinkler inapomwagilia, kuna baadhi ya sehemu kama huko haiwezi kufika, kwa hiyo tunatumia keni hili hapa kwa ajili ya kumwagilia sehemu ambapo sprinkler haiwezi kufika. Na sprinkler kama ikiwa imeziba sehemu maji yanapotolea, tunachukua kijiti tunatoa uchafu ule kwa ajili iweze kumwaga maji mengi na izunguke vizuri.
Kwa majina naitwa Maria Agustini Paulo, nasoma kidato cha pili shule ya Tawa Sekondari. Nipo hapa kwa ajili ya kuelezea hatua ya saba, namna ya usafi wa vitalu vya mkarafuu vinavyofanyika. Katika usafi wa vitalu vya mkarafuu unavyofanyika, tunatumia vifaa vifuatavyo ambavyo ni jembe kama hili hapa mnavyoliona, reki kama hili hapa mnavyoliona, na fagio kama hili hapa mnavyoliona. Jembe tunatumia kupalilia majani pembezoni mwa vitalu vya mkarafuu, na reki hutumika kuzolea majani ambayo tumetoka kuyapalilia, na fagio hutumika kufagilia sehemu ambazo kuna takataka ndogo ndogo ambazo reki haiwezi kuvuta.
Kwa majina naitwa Zainab Bandama, nasoma kidato cha nne shule ya sekondari Tawa. Tuna miradi miwili. Mradi wa kwanza miche ya mikarafuu na iliki, mradi wa pili mboga mboga. Tunauza miche kulingana na umri. Kwa mfano, mche huu hapa una umri wa mwaka mmoja, tunauza shilingi 1000. Mche huu hapa una miaka miwili, tunauza kwa shilingi 2000. Unauona umetanuka kwa sababu huku juu tuna upumu. Tuna usafirishaji wa aina mbili. Unachukua tenga au boksi. Ndani ya tenga au boksi unachukua majani makavu ya mgomba unaweka. Tenga moja inaingia miche 50. Kusafirisha Kusafirisha miche kutoka kwenye kitalu, kama una usafiri wa pikipiki unatanguliza mbao then unapakiza tenga. Kama una usafiri wa gari unatandika turubai unapakiza tenga. Tukiuza miche tunakusanya taarifa zote, tunahifadhi kwenye leja book. Tukikusanya pesa zote tunapeleka benki. Tukitaka kutumia fedha tukae vikao vya bunge la wanafunzi na kamati ya shule.
Kwa majina naitwa Radhia Sudi Rashidi, nasoma kidato cha pili shule ya sekondari Tawa. Hili ni shamba letu la iliki lenye mashina yapatayo miche 360. Nipo hapa kwa ajili ya kuelezea namna ya kupanda iliki. Upandaji wa miche upo aina mbili. Aina ya kwanza ni kuchukua hii vichipukizi vya iliki vichanga, na aina ya pili ni kuchukua mbegu. Tunachimba mashimo kwa mstari yanayotofautiana mita 1.5 hadi mita 2. Tunaweka mbolea kisha tunapanda mbegu. Na upandaji hufanyika msimu wa mvua.
Kwa majina naitwa Leila Omari Dominic, nasoma kidato cha tatu katika shule ya Tawa Sekondari. Nipo hapa kuelezea jinsi ya kufanya usafi kwenye shamba la iliki. Ufanyaji wa usafi unafanyika kama ifuatavyo. Kwanza, kifaa cha kwanza unaweza ukatumia jembe kupalilia majani kama hivi ifuatavyo.
Hapo unaweza ukatumia kisu kwa ajili ya kukata majani hasa ambayo yanayokuwa yamekauka kama unavyoona. Lakini pia unaweza ukatumia mfagio kufagia zile takataka nyepesi ambazo zipo sehemu ambayo reki imeshindwa kufika kama ambavyo inajionyesha katika picha hii.
Kwa majina naitwa Beatrice Innocent Simon, nasoma kidato cha pili katika shule ya Tawa Sekondari. Nipo hapa kwa ajili ya kuelezea uvunaji wa iliki. Namna ya uvunaji wa iliki, kwenye kuvuna unaangalia iliki ambazo zimeiva au zimekomaa kama ifuatavyo. Iliki iliyoiva ipo kama hivi hapa. Unachuma iliki ambayo imeiva au imekomaa. Ukishachuma unaenda kuianika kwenye turubai au mkeka. Ukishaianika unachukua ile iliki ambayo umetoka kuianika unaiweka kwenye kiroba, afu unaipiga ili vikonyo vitoke. Ukishatoka hapo, ukishaipiga unachukua unamimina kwenye ungo, unaipepeta ili vile vidude vitoke. Ukishatoka hapo, ukishaipepeta unaihifadhi kwenye kiroba au kwenye nani yoyote ili kwa ajili ya kuiuza.
Mbali na kuuza miche ya mikarafuu, hapa tunauza iliki. Iliki inaandaliwa kwa nini? Kuchumwa, kuanika, kuipiga, kuipepeta na kuhifadhi. Iliki inaenda na misimu. Kama leo hivi tarehe 26 mwezi wa kwanza 2026 iliki inauzwa kilo 40,000.
Kwa majina naitwa Evaristo Magera Mali, ni mwanafunzi wa kidato cha 4 shule ya sekondari Tawa. Nipo hapa kwa ajili ya kuelezea mazingira ya shule kwa ujumla. Mazingira yetu kwa ujumla kwa sasa tumeweza kuboresha kwa tumepunguza eneo la kufanya usafi kwa kupanda nyasi. Kwa hiyo tunatumia huu muda wa kufanya usafi kwa ajili ya kuzalisha miche yetu pale kama tulivyokwisha kuweza kuona huko nyuma kote. Na tunafanya shughuli hizi tunaongozwa na ratiba ya shule pamoja na maono. Ratiba ya shule kwamba muda darasani ni wa darasani na muda wa usafi tunatumia katika kuzalisha miche yetu pale.
Na katika maono kuna maono ambayo yanatuongoza, kwa mfano masuala ya upandaji wa miti. Kuna baadhi ya miti ambayo tumezalisha tumepanda sisi wenyewe pale, kama tunavyoweza kuona miti ya vivuli pamoja na miti ya mikarafuu. Asante.
Karibu shule ya sekondari Tawa, ujipatie miche ya mikarafuu kwa maendeleo ya.